Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wakenya wameweza kukataa katakata kukamatwa na maafisa wa polisi ambao hawajaweza kuvalia sare rasmi. Unajua kuna kikosi ambacho kimeweza kujitokeza katika taifa letu la Kenya, hakivalii sare ya polisi, lakini wanakuja wanakuambia mimi ni polisi, tumeweza kutumwa tukakamate. Ni kithibitisho gani ambacho kinaonyesha wewe ni polisi? Kuna kanda ambayo nimeweza kutumiwa, wananchi waliweza kufukuza maafisa wa polisi, wakawakimbiza, waliwafukuza mbio na walikataa katakata wasikamatwe. Kwa sababu gani? Number one, hao maafisa wa polisi hawakukuwa, wengine wao hawakukuwa wamevalia sare. So Wakenya walianza kusema kwamba you might be majambazi kama hujaweza kuvalia nguo ya polisi, mbona uje unikamate? Angalia ikanda.
Kujeni na uniform na ID. Kujeni na uniform na ID, criminals. Kujeni na uniform na ID. Criminals killing people's kids. Show me your ID. Put on your uniform, you idiots. Put on your uniform. This is not the generation to joke with. No. Avae uniform. Avae uniform. No one is touching us without uniform. Come and touch me. Try and touch me. Jaribu. Try me without uniform. Come. Kuja.
Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, kapige subscription, like video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja cha Kenyan Media. So ladies and gentlemen, katiba ya taifa la Kenya inasema hivi: endapo itatokea kwamba unahitajika kuweza kukamatwa, lazima sheria iweze kufuatwa. Na sheria itafuatwa kivipi? Kama ni afisa wa polisi, watakuja wakiwa wamevalia nguo rasmi ya afisa wa polisi, yale magwanda yao, wakuje waji-introduce kama wako na karatasi arrest warrant, wakuje watuambie kwamba mimi naitwa fulani wa fulani, jinsi ambavyo unaona mimi ni afisa wa polisi kutoka kwa kituo fulani, tumeweza kutumwa na mtu fulani kwamba tukukamate, uende mbeleni, uende kuelezea mengi tena zaidi. Ukishatiwa mbaroni, upo na uhuru wa kunyamaza kimya bila kuongea chochote.
Vile vile ewe Mkenya yupo ama upo na uhuru wa kuweza kuzungumza na wakili ambaye atakuwa anakuwakilisha mahakamani. Na unapaswa kuweza kuwasilishwa mahakamani kabla ya masaa 24 kuisha. Hiyo ndio katiba. Hiyo ndio katiba. Na kama haujui, katiba inakulinda. Katiba inatulinda sisi wa Kenya. Katiba inatulinda. Wacha niwafunze hili. Katiba inatulinda. Na hilo ndilo unapaswa kujua kuanzia leo. Katiba inatulinda kivipi? Katiba inatulinda jinsi ambavyo nimekueleza. Kama unahitajika, afisa wa polisi wacha akuje akiwa amevalia nguo rasmi ya polisi. Ajiintroduce. Sasa huyo ndiye ataonekana kwamba ni mfanyakazi wa serikali, kitengo cha usalama. Anybody outside police uniform, huyo ni jambazi. Mwenye hajaweza kuvalia nguo rasmi za maafisa wa polisi, huyo ni jambazi. Usikubali. Kataa katakata jinsi ambavyo wananchi hawa waliweza kukataa. Hivyo ndivyo katiba inasema. Hamna penye ambapo katiba imeweza kusema kwamba maafisa wa polisi wavalie nguo kama hizi alafu waende kufanya kazi. And that is the reason as to why maybe kwenye makampuni mbalimbali yako na uniform, wafanyakazi wako na uniform za kuweza kukuidentify kwamba wewe unafanya kazi mahali fulani. 2018 nilipokuwa college, nilikuwa natafuta karo nikiendelea kusoma. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani. Kwenye hiyo kampuni tulikuwa tunapewa t-shirts. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Tulikuwa tunapewa t-shirts. So ile t-shirts ambazo mlikuwa mnavaa imeandikwa jina la kampuni hapa, ambalo linaonyesha kwamba wewe ni mfanyakazi wa kampuni fulani. Meaning you are operating on behalf of the company. Even the police, kipindi ambapo umeweza kuvaa sare rasmi za polisi, ni ishara kwamba wanafanya kazi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya idara ya polisi. Lakini mtu akukujie na nguo kama hizi eti anakukamata, huyo ni jambazi bwana. Kama ni uwezo, chukua mawe twanga yeye. Ni kitu gani ambacho kinaonyesha yeye ni afisa wa polisi? Ni kitu gani ambacho kinaonyesha yeye ni afisa wa polisi? Kumaanisha mahala ambapo tumefika Wakenya wamechanuka. Na tukiendelea hivi tutaenda pazuri. Resist an arrest. Resist an arrest ambayo afisa wa polisi hawajaweza kuvalia nguo za polisi. Unless unataka kuuawa. Kama unataka kuuawa, wewe kubali uweze kukamatwa na watu ambao hawajaweza kuvaa sare rasmi. Kwa sababu chochote baya kikikupata, serikali itasema kwamba sisi huwa tunatuma maafisa wa polisi ambao wamevalia sare rasmi. Kama mtu wa familia yenu aliweza kukamatwa na mtu ambaye si hajaweza kuvalia nguo rasmi ya polisi, huyo ni jambazi. Na wataanza kukuambia mbona nyinyi mliweza kuruhusu akatekwa nyara ama akakamatwa. Anybody mwenye hajaweza kuvaa nguo rasmi, wacha niwafunze, huyo ni jambazi. Mkiona mtu akikamata mtu mwingine mwenye hajaweza kuvaa sare rasmi, tafadhali kama uko karibu na jiwe, tafadhali kama uko karibu na mti, chukua ule mti mgonge, kwa sababu msije mkaruhusu wenzenu wakakamatwa na watu ambao hawajaweza kuvaa sare rasmi wakijiita maafisa wa polisi. What about ukute ni majambazi wanataka kukamata mwenzako wakijiita kwamba ni afisa wa polisi? What about ukute ni wale watu ambao wanauza viungo vya mwili, those people who harvest some parts of the body, some organs of the body. Unajua kuna watu ambao wananyofoa kitu ambacho kinaitwa liver. Kuna watu ambao ni wakatili, wananyofoa liver, wananyofoa kitu ambacho kinaitwa kidney.
Kichuchuo cha damu wanaenda kuuza. Maybe wanaweza wakajifanya wao ni maafisa wa polisi, wakamate wananchi. Kumbe nia yao ni ya kwenda kufanya nini? Kwenda kuuza maybe figo, maybe ini. So tusiruhusu upuzi kama huu. Mtu anakuja sasa yeye ni afisa wa polisi, amevaa nguo ya rasmi. Twanga huyo mtu. Oh yes. Kuna wale ambao wataniambia tu kwamba ninachochea. Yes, ninachochea. Mtu ambaye amevaa nguo ambayo si ya polisi, huyo ni jambazi. Treat that person as a gang. Treat that person as a killer. Treat that person as an abductor. Ama kipindi ambapo atakuwa ameumizwa ndio serikali itaanza kusema kwamba huyu ni afisa wa polisi. Tafadhali tufuate katiba katika taifa letu. Katiba inakulinda wewe. And I'm very happy and I'm very happy and I applaud these people wenye walikataa kukamatwa na hichi kikundi. So ladies and gentlemen, please take care because there are some imposters nowadays. Kuna mtu anaweza akajiita kwamba yeye ni afisa wa polisi, kumbe ako na nia mbaya. Imposters are many. See you in the next video. God bless you. Take care. Mkiona watu kama hawa, chukua mawe gonga. Hakuna kithibitisho yeye ni afisa wa polisi. Asante sana.